Nimekuja kukushikisha adabu.
Ehe. Safi, safi sana. Nilikuwa nawaza hapa, ni nani atanisaidia kusafisha kiti changu? Lakini hombo limejileta lenyewe. Utasafisha nya leo. Sasa mbona unanikodolea macho? Unanikodolea mimacho kama bundi mwenye upwiru, haujanisikia Ngunga. Nimekwambia leo hapa unasafisha kiti hicho. Huoni kitope hicho kwenye kiti?
Lo, mie sijaja kusafisha kinyesi hapa bungubungu, naja kukushikisha adabu. Sawe nchekecheke tu, mie mwenzako saizi mmekuwa gegedu tena bulungutu nsiyekuwa na akili timamu. Nitakufunua ubongo sasa hivi hapa.
Kweli nikikutazama usoni naona sura ya kigegedu, unantisha Shabani Ngunga. Hapana. Sura ya kigegedu itoe wapi mrembo we? Naiona taswira na muonekano wa Hamisa Mobeto.
Nasikia vibaya au masikio yangu yantofyola? Wanifananisha na nani bungubungu?
We Ngunga. Unajua mi mwenzako sijui niseme na kitinkanya kitinkanya, sina akili timamu, sipendi kurudia rudia mambo. Kwa hiyo we bwana unasikilizia kwenye kishundu? Na kuuliza unasikilizia kwenye kishundu? Nimesema hivi, wewe huna tofauti na Hamisa Mobeto.
Lo, halo, huko unakuelekea bungubungu nitakuvunja fuvu. Usinifananishe mie na shendele. Mie hapa janaume tena la shoka. Nitakufanya kitu kibaya mjomba. Oh, oh.
Oh, hili bwana hombo lenda la kwenda kabisa. Sijawahi kuona jitu laini bwabwa punga chele la kuendelea kama wewe Ngunga. Alafu unantisha mimi bungubungu bwambwalu la enzi na enzi gegedu nisiyekuwa na akili timamu. Ngunga, nani kakutuma uje ukalie kitu cha nchakali?
Yamuuliza nani?
Nakuuliza wewe Pila, nani kakutuma uje ukalie kitu cha nchakali?
Usiniulize takataka hizo, hunitishi wala hunibabaishi. Nishakueleza toka mwanzo, mimi nimekuja kukushikisha adabu we Pila.
Ashega, mimi si Pila. Sasa itajulikana mimi na wewe nani Pila, itajulikana hapa leo. Na ni lazima usafishe kinyesi kwenye kiti, ushajileta mjomba.
Hilo halijanileta bungubungu tena, usinchoshe. Mie naletwa na kitu kingine, sijaja kusafisha kinyesi hapa.
Yaani katika vitu ambavyo huna pingamizi navyo Ngunga, leo katika hii kasri ni kusafisha kinyesi. Lazima ushike nya leo. Unanitolea mimacho. Unashika kitope leo live bila chenga.
Halo, hilili bwana, kwani we unatakuntaku?
Ah, usinitukane sasa. Huko unakuelekea nitakufilimba ulembe sasa hivi hapa. Unaniuliza mimi natakuntaku kwa namna gani? Nakuuliza mjuba, unaniambia natakuntaku kwa namna gani?
Hebu ntizame mie katika sura yangu, waniona nilivyokaza? Waiona hiyo sura mkate, jitu lilivyokaza sura katili la enzi na enzi Ngunga. Hivi waniona vizuri au huntizami? Ntizame vyema, waona hii sura mie sichekicheki wala nini. Sasa weye mbona wachekacheka? Ndio maana nakwambia weye unatakuntaku.
Haya bwana Ngunga, umeshinda. Umekaza sura, ndevu zinakubeba, isingekuwa uchebe huo. Sura Mariam Kiuno. Sasa nakwambiaje? Pamoja na kukaza sura yako na kujiona wewe ni katili, leo unasafisha kinyesi. Askari, mleteni kisafishio huyu.
Yes, mkuu.
Mopa.
Kumbe unamfahamu vizuri huyo bwana chifu. Chifu, huyo bwana anaitwa Ngunga, ni gwiji katika kilimo cha njegere. Tukimtumia vizuri tunatoboa.
We, acha kubwabwaja wewe.
Unasema?
Hebu mtoeni huyu bwabwa huyu.
Mimi sijaoga na siku ya tatu hii chifu.
Sasa hapa kidogo ndo akili ya njia kichwani kwamba hii kasri ina watu wasiokuwa na akili timamu, matwantwa hayajawahi kutokea. Tizama huyo mtu wako anavyobwabwaja hapo.
Anyway, no problem. Sisi kweli matwandwa, hujakosea. Hatuna akili timamu, lakini hilo halijakuleta ngunga. Hiyo ni kesi nyingine, na mimi na wewe tuna kesi nyingine tofauti. Kwa hiyo kaushia midundo hiyo. Wewe usipoteze muda, fanya harakati za kusafisha kinyesi.
Sisafishi tena kabla sijakulambisha dole. Ondoka, niachie hii kasiri bungubungu.
Na kuachiaje kasiri kirahisi hivyo Amina?
Mimi ni nani?
We Aminata. Siachi.
Tizama, lishaniumiza katika mikono na mbichwa wake mgumu ule. Sasa bungubungu, kwani si uondoke tu niachie kasiri?
Kifatuma. Yaani unalegeza domo kabisa, eti niondoke nikuachie kasiri. Naondokaje Kifatuma namna hiyo? Mimi hapa siondoki. Na nakuuliza mara ya mwisho, kinyesi unasafisha usafishi?
Samie, mikono yanlegea.
Hombo hilo. Eti mikono yanlegea. Sasa mimi nakwambiaje, si lazima usafishe na mikono. Kama mikono ya kulegea, basi utasafisha hata na uchebe.
Nataka niende nyumbani kwanza nkale kipolo cha njegele kisha nitarudi.
We, jaribu kusegentula kishundu ni kufyatue mwenzako. Kausha. Askari, Mletee sabuni afanye usafi pila huyu.
Yes, chifu.
Kombo, nadhani kazi yako mie tayari nishaifanya. Naondoka.
Unaondoka? Unaondoka vipi Athumani Kwicho?
Kazi nishaimaliza. Yule bwana nishampa onyo hapa hawezi kurudi tena.
Kwicho, Kwicho, we Kwicho we. Nimekuita mara ngapi hapa?
Mara tatu.
Unataka mimi nije ninyolewe haya masharubu na kigae?
Acha uoga, hakuna wa kukufanya hivyo.
Athumani, sisi ndio kwanza tumeacha kula masheta ya bungubungu. Muda wowote linatia timu hapa.
Kombo, hujaniajili. Wataka kunifanya mlinzi katika kasiri yako. Nina familia nategemewa. Wacha niondoke.
Hapana, huwezi kuniacha peke yangu Athumani Kwicho. Huu msala ni mkubwa. Askari wangu hawataweza chochote kupambana na yule bwana. We baki, naomba ubaki bwana. Baki. Yule bwana mimi atakuja kunitoa kizazi.
Kanga rubeta na umali, lana sumaka. Kumbe kifangila mpanga. Muoga kweli kweli we bwana. Sasa kwa nini ujisaidie kwenye kasiri za watu? Kumbe wewe ni kifangila mpanga.
Hasira, maumivu Athumani Kwicho. Yule bwana kanifanyia ukatili ambao sijawahi kuuona kwenye ulimwengu huu wa dunia. Mke wangu kachukuliwa live bila chenga. Tena mimi naambiwa eti bwabwa, pila, chifu harage kupitiliza, yani mimi harage. Kanambia mimi harage, halafu mke wangu anatamka kwa maneno yake, hanitaki, eti mimi kiuno changu kigumu kama nimechomelewa nondo kiunoni. Hayo maneno mimi yalinchoma Athumani Kwicho. Ndio maana nikaamua niende nikadondoshe kitope kwenye kiti chake. Najua hilo limemuuma. Sasa huu ni msala. Naomba usiondoke baba, nisaidie.
Ndio ukome kunyanyanyanya kwenye viti vya watu, kudondosha vitope kwenye kasiri ya watu, ukome. Sasa hawajakosea kukuita wewe Chifu Harage. Unafanya matukio halafu huwezi kuyabeba. Mimi nitabaki hapa siku mbili, nitaondoka.
What do you feel, my brother?
I feel like cotton.
You feel like cotton? I don't understand. What do you mean?
You have to understand, Kipalangoto. I mean that I feel like cotton. Maybe you can say I feel like toilet paper. I feel like tissue.
Still, I don't understand you. Come again, my brother.
Sure, ini hicho kidonge akili umejifyatika kwenye kishundu. Namaanisha kwamba nikisema I feel like cotton, yani najiishi kama pamba au najiishi kama toilet paper, najiishi kama tissue, yani mwepesi kupitiliza.
Now I get you, my brother. Nimekupata hapo, nimekuelewa. Hata mimi mwenyewe najihisi mwepesi mjomba.
Unahisi ni kwa sababu gani?
Bladi, kitego kimekwisha mwanangu, tusepe.
Tushepe? How? This is weakness, my brother. Linaonekana libungubungu nguvu zake zimekwisha. Halina nguvu tena. Sasa huu ndo muda wa kuchukua kasiri kitundu. Hatuwezi kuondoka kirahisi namna hiyo.
Shemtoi, unataka tufie hapa mwanangu?
Oya we, hatufi. Trust me, uncle.
Wahenga walisema kwamba sikio la dawa halisikii kufa gani kwa sikio ambako kunasikia dawa. Dawa gani ambayo inasikika kwenye sikio? Au sikio langu mimi lina dawa?
No, sikio la kufa halisikii dawa.
Sikio la kufa halisikii dawa. Wewe hutaki kunisikiliza mjomba. Kunakoelekea sasa hivi tutabishana na tutapingana. Mimi nitakuacha hapa mjomba.
Aishe, nenda, ondoka. Lakini mimi nikichukua hii kashili usilengeshe kishundu pande hizi. Dume langu hili, nyie dume langu hili.
Dume la shoka.
Dume langu hili, nyie dume langu hili.
Dume la shoka.
Ai, dume langu hili.
Dume la shoka.
Ah, dume langu hili.
Dume la shoka.
Nyinyi, dume langu hili.
Dume la shoka.
Nyimbo yenyewe imekaa kimalaya malaya. Mnamshangilia mtu katoka vitani, hana hata kovu moja. Karudi hapa kanawili vizuri, mashavu yamemtoka. Anaonekana wametoka kumkea huyu. Bungubungu mtu wa chochote kitu.
Anaongea nini huyo mtoto? Nondo mwanangu, hebu kuwa na adabu, usitukane wakubwa zako majasiri waliotoka kupambana vita. Nitakukata domo lako refu hilo kama hondo hondo mlamba mwiko.
Usimtusi mama.
Huyu mtoto bwabwa kweli. Jamani, hayo marumbano hayana maana yoyote. Mkulu wetu kasharudi kutoka vitani. Tena anaonekana amerudi katika hali ya ujasiri. Ameishinda vita kiurahisi kabisa. Tumuulize ni kitu gani ambacho kimejiri huko.
Wacha weusi Mikono yanlegea.
Yanlegea.
Mikono yangu mie yanlegea.
Yakulegea.
Kwani nyie pua zenu zikamili?
Ndiyo mkulu.
Hamsikii harufu yoyote ile mbaya?
Kama nasikia harufu.
Sasa mie mwenzenu niseme nsiseme?
Sema.
Niseme nsiseme?
Sema.
Nimetoka huko kwenye kasri ya Bungubungu. Pona pona yangu mie ni kusafisha kinyesi.